Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za mbiu ya KTN. Martha Wangari Karua ameandikisha historia kama mwanamke wa kwanza kuwa mgombea mwenza wa kike kupitia chama kikuu cha kisiasa katika uchaguzi mkuu nchini Kenya. Karua ameahidi kushirikiana na Raila Odinga kuendeleza ajenda ya mageuzi nchini. Jeff Mogire ametuandalia wasifu wa Martha Karua.
Martha Wangari Karua, umpende au umchukie, amekuwa mwenye mchango mkubwa zaidi kwenye mageuzi ya taifa la Kenya. Wakati historia ya taifa hili itaandikwa, jina la Karua litakuwepo kama moja kati ya wakombozi wakuu. Martha Karua maarufu Iron Lady ni nani? Alizaliwa mwaka 1957 kwa familia ya Mzee Jackson Karua na Josephine Wanjiru kijijini Kimunye, kaunti ya Kirinyaga. Alisomea shule za msingi kadhaa zikiwemo Mugumo, shule ya wasichana ya Kabare kabla ya kumalizia St Michael's. Aliendelea na shule ya upili ya wasichana ya Kiboria, Girambu na baadaye Karoti alikohitimu kujiunga na shule ya wasichana ya Nairobi, elimu ya juu kiwango cha A. Kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1987, Martha Wangari Karua alifanya kazi kama hakimu na wakili katika mahakama za Makadara, Nakuru na Kibera alikosifiwa kwa kazi yake nzuri. Katika juhudi zake za kupigania ukombozi na kuwapa wanyonge sauti, Martha Karua aliwatetea watetezi wa haki za kibinadamu na waliopinga serikali ya rais mstaafu marehemu Moi. Koigi wa Wamwere ni mmoja wao. Martha Karua na Raila Odinga wana historia ya kupigania mageuzi pamoja. Alikuwa mmoja kati ya wanawake waliokuwa kwenye mstari wa mbele kupigania ukombozi wa pili na demokrasia. Alijiunga na upinzani mwaka 1990 kupigania uhuru wa vyama vingi. Juhudi zake zilimlazimisha rais mstaafu Moi kuondoa kipengee kilichoruhusu kuundwa kwa vyama vingi nchini Kenya. Kwa wakati mmoja, aliondoka mbele ya mkutano uliohudhuriwa na Rais Moi. Mwaka 1992 aliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Gichugu na akaibuka mshindi, akawa mwanamke wa kwanza kabisa wakili kuwahi kuchaguliwa kwa mbunge. Mwaka 1998 Karua alikataa wadhifa na wito wa Rais Moi kwa waziri wa utamaduni nchini Kenya, akisema uteuzi huo haukuzingatia kazi yake kama mwanasheria. Mwaka 2002 Martha Karua alijiunga na vuguvugu la mapinduzi la NARC na kuhakikishia taifa mwamko mpya chini ya rais mpya marehemu Mwai Kibaki. Kati ya mwaka 2003 na mwaka 2009 alihudumu kama waziri wa sheria ndani ya serikali ya Mwai Kibaki. Nyota na stara ya Martha Karua ilitiwa doa mwaka 2007 alipomsaidia marehemu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki kusalia madarakani licha ya machafuko yaliyofuata baada ya uchaguzi. Uhusiano wake na serikali ya Rais Mwai Kibaki ulitumbukia nyongo kwa wakati mmoja. Alijiuzulu kama waziri wa sheria licha ya vikundi vya kina mama kumtaka asalie afisini. Baada ya hatamu za Kibaki kukamilika, Karua aligombea nafasi ya urais mwaka 2013 ila akamaliza nafasi ya sita na kura 43,881. Aliondoka kwenye siasa kwa miaka mitano kabla ya kujaribu bahati yake tena siasani, mara hii akitafuta kuwa gavana wa Kirinyaga alikoshindwa na gavana wa sasa Anne Waiguru mwaka 2017. Safari ya Martha Karua ya Ikulu sasa inaonekana kuanza kufanikiwa baada ya kutaja kuwa mgombea mwenza wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.